Somo katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 17. Naamani alishuka akachovya mara saba katika Yordani sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, "Sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako." Lakini akasema, "Kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu." Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, "Kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana." Neno la Bwana.